YACHAL, ambalo maana yake ni trust au hope. Endelea kumtumaini Bwana, endelea kumsubiri Bwana. Kumbe kungoja ni sawa na kutumaini. Kumbe kutumaini ni sawa na kuendelea kuamini. Makambi yanakwisha 2026, lakini endelea kumtumaini nani? Endelea kumngoja Bwana. Pale ambapo njia inaonekana ni chungu, hali imekuwa ni ngumu, endelea kumtumaini Bwana. Yu hai, hakuna kaburi lake hapa duniani. Endelea kumtumaini Bwana. Waiting is the clear sign of a believer. Subira ni ishara au ni alama iliyo wazi kabisa kwa yule anayeamini. Kwa hiyo imani yako inaweza kupimwa kwa uwezo wako wa subira. Na mtu mmoja aliyewahi kuandika akasema, subira haipimwi kwa muda wa kusubiri, ila inapimwa kwa matendo unayofanya wakati unasubiri. Kuna mtu anaweza kusema ninakuja dakika 0, sana sana hao maboda. Dakika 0, lakini wakati unaisubiri dakika 0 unafanya nini? Tutasoma wewe una subira. Na huyu anafanya nini? Tutasoma huyu hana subira. Kwa mfano, umemwambia niko jengo la utawala hapa, utawala mkuu, nakuja. Wakati anakusubiri, jamaa naye bwana, watu wengine bwana, amekaa, yani amechelewa, yani watu wengine bwana hata wasomeki. Unakaa kidogo kwenye kiti. Kidogo unatoka unaangalia, hivi kweli unakuja wewe jamani? Bwana, wewe unatumia vocha kubwa kuexpress kukosa kwako subira kuliko jukumu unaloenda kulifanya. Lakini mwingine wakati anasubiri, anatulia, anatafuta cha kufanya, anasoma kitabu. Tumewagawia baadhi yenu vitabu. What to do while waiting. Si ndio? Tafuta cha kufanya wakati unasubiri, keep yourself busy. Kwa hiyo kungoja wakati una cha kufanya, kungoja kunakuwa kufupi ukilinganisha ukingoja ukiwa idle. Fanya kazi ya Mungu. Haleluya. Wazungu wananahau inasema a watched pot never boils. Yaani chungu ambacho au sufuria umelitenga jikoni na una njaa sana, wale mliowahi kwenda shamba. Nione mikono waliowahi kwenda shamba. Kumbe ni wengi. Haya. Umetoka shamba ndio unasubiri sufuria la ugali lichemke, unashangaa unachungulia mbona alichemki. Unarudi tena alichemki, mpaka wengine wananyunyizia viunga juu. Dalili ya kukosa subira. Ananyunyizia viunga juu, ananyunyizia viunga juu. Na kisha bado tena anaona kama jiko kama ni la mkali nachelewa vile, anachukua ungo au kisahani kirefu kipana kipana, anaanza. A watched pot never boils. Ikiwa uko idle wakati unasubiri, kusubiri kunakuwa kugumu kuliko ukiwa na cha kufanya. Jihusishe katika kazi ya Mungu wakati unamngoja Bwana. Imba kwaya, zunguka, hudumia watu. Hawa ndugu zetu mara wageni wetu, nimekuja nimefika hapa nimekuta wanaimba. Ina maana walikaa wakafanya zoezi. Muda huo waliokuwa wanafanya zoezi wangekuwa wako wapi? Wangekuwa wanafanya nini? Lakini kwa kuwa walikaa wakajiandaa kwa ajili ya Mungu, na Mungu atawalipa. Haleluya. Mungu atawalipa. Lakini unaweza kusubiri rafiki. Muulize rafiki yako, unaweza kusubiri? Matokeo yanapochelewa unaweza kusubiri? Usipopata kile unachokihitaji leo unaweza kusubiri? Katika kizazi cha simu badala ya barua, je, unaweza kusubiri? Kizazi cha 5G badala ya 2G, unaweza kusubiri? Unaweza kusubiri mpaka iload kale kataili. Si mnakajua mkifungua internet anazunguka tu, anazunguka. 2G ina load. 2G. Wakati unategemea ukliki pa vitu vifunguke, unaweza kusubiri. Zamani zile sisi, wakati mimi nilikutana na mume wangu mimi chuoni bwana. Kuna siku nitawasimulia bwana. Wakati ule sisi tunaingia kwenye mahusiano, tulikuwa tunatumiana barua. Mimi nikiwa mwalimu kule Parane Sekondari, yeye akiwa Morogoro. Barua ikitoka Morogoro itumwe posta, ifike Same, itoke Same iende Parane, ndio inikute pale mimi teacher niko busy na chaki. Niijibu tena irudi, iende posta Same, irudi, iende Dar es Salaam, sijui ni makao makuu kwa zinaenda kwanza kisha zinasambazwa mikoani, ndio apate 3 months. Ndio unasikia neno I love you. Ungeweza kusubiri? Leo hii tu umetuma message hajajibu, pressure unataka kupepelewa. Ungeweza kusubiri? Wapendwa, kizazi cha chapati za Bakresa badala ya za kusukuma mwenyewe na kukanda unga, utaweza kusubiri?
Utaweza? Kizazi cha baby walker. Hivi mnazijua baby walker? Mtoto ana miezi 6, mama amempa baby walker. Why tembea haraka unanichelewesha? Harakisha. Utaweza kusubiri? Utaweza kusubiri? Wapendwa, kizazi cha kuku wa wiki 3, unaweza kusubiri? Broiler. Unaweza kusubiri? Kwa hiyo tunaweza tukatoka makambi yameisha, tunaendelea tunasema makambi 20 na 26, kunaendelea kumungu, mnasemaje? Nitakwenda nikimsubiria Yesu. Kumbe tunaongelea tu hapa. Kiuhalisia tunaweza tukakosa subira. Pendwa, unaweza kusubiri. Kizazi cha mimea ya GMO, mahindi miezi 3, maembe miaka 3, unaweza kusubiri? Unaweza kusubiri. Nini maana ya kumngoja Bwana, wapendwa? Kumngoja Bwana ni kumsubiri Bwana kuna maanisha ya kwamba unajua Mungu anajua unachokifanya. Je, unajua Mungu anachokifanya katika maisha yako? Au una mashaka? Ikiwa una mashaka juu ya Mungu anachokifanya katika maisha yako, kusubiri kutakuwa ni kigumu sana. Utasubiri kwa ugumu mkubwa sana. Utaambiwa wewe ni first year, subiri kidogo. Usije uka-approach, unaweza ku-approach hata mwalimu. Kuna vidokta siku hizi vifupi. Umekaona kanakatiza tu muyudo, umeshaka approach. Kumbe ni kadaktari bwana. Afu ka teacher. Umeshakaomba mahusiano. Tulizana. Haleluya. Tulizana. Kumngoja Mungu hutukumbusha kwamba Mungu ndiye mwenye mamlaka. Ana mamlaka katika maisha yako yote, ana mamlaka katika kesho yako, ana mamlaka katika kila jambo. Endelea kumsubiri Bwana. Kusubiri hukukumbusha kwamba yeye, wewe sio Mungu ila yeye. Maana unapomharakisha ina maana wewe una haraka kuliko yeye, na unavyotaka kuvifanya unavijua kuliko yeye. Mwache abaki kuwa Mungu. Haleluya. Ndio maana ya kumngoja Bwana. Kumngoja Bwana ni kumruhusu Mungu kufanya kazi yake bila wewe kumuingilia. Yuko anajaribu kufanya hivi, harakisha Mungu, harakisha, harakisha, nataka mume saa hizi, nataka mume. Umemuingilia katika utendaji wake. Akuachie wewe sasa kwa sababu una haraka. Kumngoja Bwana. Kumngoja Bwana ni wakati Mungu, ni wakati wa Mungu, ni kukumbuka ya kwamba wakati wa Mungu ni bora zaidi kuliko wa mwanadamu, na kuamini kwamba Mungu yuko kazini. Na kumngoja Bwana hukuongezea nguvu za kiroho zaidi pale unapokuwa na subira katika masuala ya kiroho. Wapendwa, naomba nikutajie watu wachache waliokuwa na subira. Kusubiri katika uzoefu au subira katika uzoefu wa maombi yasiyojibiwa. Ndio kiini hasa hapa. Nataka kukukumbusha. Musa alitambulishwa na Mungu kwamba ni mtu wake. Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Hesabu 12 mstari wa 6. Musa anatambulishwa na Mungu kama yeye ni chaguo lake, ni mtu wake. Lakini, mwambie rafiki yako, lakini Musa hakuwa na matatizo. Alikuwa nayo. Musa hakupitia mahali akakata tamaa. Alipitia. Kwa nini wewe unakata tamaa kidogo tu na unapoteza tumaini? Sikia, alikuwa na uzoefu na Mungu, ndio. Aliwasiliana na Mungu kupitia kichaka kinachowaka moto, ndio. Alionana na Mungu uso kwa uso kwa niaba ya taifa la Israeli, ndio. Bado maombi yake hayakujibiwa, bado alikosa subira, akaupiga mwamba badala ya kunenea mwamba. Unaelewa eh? Umebatizwa ndio, umeshapata komunio ndio, wazazi wako walikupeleka kanisani ndio, wewe ni kiongozi wa kanisa ndio. Haitoshi kwamba vinatosha kukufanya usipitie changamoto katika maisha. Na vyote hivyo vilivyopo bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Hello. Je, una uzoefu gani kiimani na bado maombi yako hayajibiwi? Je, una dini ambayo inakwambia mbele za Yesu maisha ni tambalale? Kuna watu wao wanaimba wanasema, oh, ukimwamini Yesu maisha ni tambalale. Mimi ninakwambia, yaani wale wanaoudhiwa kwa ajili ya haki ni wengi kuliko wanaojisikia wametulia. Si mnamkumbuka ya Ayubu? Ayubu alikuwa hana kosa lolote, lakini Mungu aliruhusu. Inawezekana jaribu hilo ni kwa ajili ya kukuimarisha. Endelea kumngoja Bwana. Haleluya. Inawezekana ni uzoefu unajengewa. Lakini hakuna apendaye kungoja. Lakini tunapitia uzoefu mara kadhaa. Utafiti unasema tunapitia uzoefu we average waste 42 minutes a day au 5 hours kwa wiki katika kusubiri. Hiyo ni research wamefanya watu fulani wanaita consumer.com. Consumer.com ni study yao wamefanya pale, ukisoma hiyo website, kwamba ili uweze kuwa sawa tunapitia uzoefu wa kusubiri dakika wastani wa dakika 42 kwa siku. Unasubiri mwalimu aingie darasani, andika dakika zake. Unasubiri mtu atoke chooni uingie, andika dakika zake. Yaani kwa siku at least 42 minutes. Kwa hiyo kusubiri hakuepukiki. Na kwa wiki tunapoteza masaa 5 kusubiri tu bila kufanya kazi nyingine. Kusubiri. Mwambie rafiki yako utasubiri. Utasubiri. Haya. Je, yawezekana tukawa tupo katika utume au katika kazi ya Mungu tukiwa hatujangoja vya kutosha? Je, tuna mashaka katika kungoja kwetu? Je, nasi tumekata tamaa kutokana na mambo fulani hata kushindwa katika kufanya mambo yetu yaliyotuleta hapa chuoni kwa sababu tumechoka kusubiri? Paulo katika Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9. Wakorintho wa pili mstari wa Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9 inasema, Mtume Paulo kwa ajili ya mwiba aliokuwa nao, pamoja na kuwa ameandika nyaraka 13 katika Biblia, ameandikia mataifa mbalimbali, amewaandikia Wakorintho, amewaandikia Wagalatia, amewaandikia Waefeso, ameandika, anasema amepigwa viboko sijui 40 na ngapi kasoro vingapi. Si mnasoma Biblia inasema hivyo? Yote hayo amepitia, lakini bado alikuwa na mwiba. Nasikia katika hii Wakorintho 12:9. Si kuna mtu ana mic angeweza kusomea hapo? Unaweza kusoma? Inasemaje?
Imeandikwa, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Karibu. Akakwambiaje? Umesikia? Uweza wa Mungu unatimilika kupitia udhaifu au kitu fulani ambacho unakipitia. Kumbuka wakati Lazaro analala usingizi wa mauti, kina Martha na Mariamu walimfuata Yesu alipofika nyumbani kwao pale Bethania, wanasema Yesu, ungekuwa upo hapa ndugu yetu asingekufa. Anasema haya yametendeka ili mapenzi yake yatimizwe. Si ndio? Wewe hauna ada leo. Mungu anahitaji akukomaze uwe na tumaini kwa yeye, ili itakapopatikana uinue kichwa mbinguni useme, "Ee Yesu, bila wewe nisingepata." Halo? Hiyo ndiyo dini. Anayekwambia kwa Yesu, ukimwamini Yesu maisha ni tambalale, bado hajamfahamu Mungu tunayemwamini. Hata Ayubu angesema maisha ni tambalale, lakini si kweli. Ili uweze kukomaa kiimani, lazima upitie kwenye kichekecheo ili imani yako iweze kuwa purified. Dhahabu safi lazima ipitie kwenye furnace, si ndio? Inachomwa. Kwa hiyo inawezekana unalolipitia sasa ni kuchomwa. Kubali kuchomwa ili Mungu abaki kuwa Mungu. Haleluya. Kwa ndio kumngoja Bwana. Tulia rafiki, tulia. Isaya 40 mstari wa kwanza. Anasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele Bwana. Nasoma Isaya 40 mstari wa kwanza na kuendelea. 28 anasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele Bwana muumba miisho ya dunia hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. 29, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. 30, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. 31, bali wao wamngojeao nani? Wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya. Apendaye mapenzi ya Baba ataruka nguvu mpya, ataruka kama tai. Wanafunzi kama tai, wasichana kama tai, wavulana kama tai. Kwa hiyo yule atendaye mapenzi ya Baba atapata nguvu mpya. Endelea kumngoja Bwana. Endelea kumngoja Bwana. Watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Endelea kumngoja Bwana. Hiyo ndio faida. Endelea kumngoja Bwana. Wapendwa, kiuchumi mngoje Bwana.
Subiri uelewe na kuthibitisha utalipaje kabla hujakopa. Haleluya. Endelea kumngoja Bwana. Uwe na subira. Panga kabla hujatumia. Kazi upate leo, gari umiliki leo, mke uoe leo, ujenge nyumba leo. Mtaajiriwa wengine hapa au mmeajiriwa. Ukifika ofisini unashangaa watu ameanza kazi mwaka jana, mmemaliza naye chuo, sasa hivi anatembea na kaufunguo kwenye kidole na kulingishia. Komaa rafiki, mngoje Bwana atakupatia la kwako la halali. Sawa eh? Sisi umekuja hapa first year, second year, umeona mwenzako tayari ana mchumba ameshaenda kujitambulisha kwao. Hey, mama tulia, wa kwako anakuja. Acha kiwewe na kimuemue. Tulia kabisa. Endelea kumngoja Bwana. Haleluya. Endelea kumngoja Bwana. Subiri. Lakini kisiasa, Yusufu alisubiria awe mtumwa na apitie gerezani ndipo awe waziri mkuu katika nchi ya Misri. Hivi unadhani angebaki kwao Kanaani angewezaje kuwa? Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Unajua Daudi alipakwa mafuta kuwa mfalme mapema akiwa na umri kati ya miaka 12 mpaka 16. Lakini Daudi huyu ilibidi apige kinubi mbele ya mfalme Sauli aliyekuwa amekataliwa na Mungu. Kisa hiki kinapatikana Samueli wa kwanza 8 mstari wa 5 na 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Samueli wa kwanza. Wapendwa, Daudi huyu aliyempiga Goliati wakati ule ule ndipo Daudi jina lake lilikuwa na akapakwa mafuta mapema aweze kuwa mfalme wa Israeli baadaye. Lakini mfalme Sauli hakulitaka hilo, alimtafuta Daudi kwa udi na uvumba mpaka anajificha, wakati mwingine anakata kipande cha kanzu yake. Na bado Daudi hakutaka kummaliza Sauli. Alisubiri, akasubiri. Mfalme yule mbovu aliyekataliwa na Mungu na inajulikana amekataliwa, bado Daudi aliendelea kuvumilia. Na bahati mbaya zaidi akamuita aende pale ikulu. Akamwambia, wewe kazi yako utakuwa unanipigia kinubi roho yangu anapokuwa mchafu. Utakuwa unanipigia kinubi. Si mnakumbuka story hiyo? Kwa hiyo yeye kazi yake pale ikulu ilikuwa ni kumpigia kinubi mfalme aliyekataliwa, wakati yeye ndiye alikuwa amechaguliwa kuwa mfalme wa Israeli. Wewe unaweza kufanya hilo? Unafanya kazi ofisi moja au uko darasa moja na mtu ambaye unajua kabisa alichonacho kilipaswa kuwa cha kwako, ila ameamua kukikatalia. Utamngoja Bwana au utapambana naye? Oh, endelea kumngoja Bwana anyway. Haleluya. Daudi alipiga kinubi kwa uaminifu. Una wakati mzuri wa kupiga kinubi mbele ya lecturer wako ambaye unajua kabisa anakuonea wakati mwingine au anakutazama jicho lisilo lenyewe. Mtendee mema anyway. Ni swala la miaka 4 tu utaondoka. Haleluya. Kwa nini upambane na vitu ambavyo huwezi? Mtu mmoja alikuwa anahangaika, kisa cha kufundishia. Anasema alikuwa anahangaika kusukuma, akamwambia Mungu, ninasukuma hili mbona halitokei? Ninasukuma leo, nimesukuma mwaka mzima, ninasukuma. Akarudi kwa Mungu, Mungu akamwambia, nilikwambia usukume, sijakwambia ulisogeze. Wewe kazi yako ni kusukuma, kusogeza ni kazi yangu mimi. Unaelewa eh? Ninatamani tuweze kuwa na Ukristo ambao tunaamini kwamba Mungu ametutuma kuomba, Mungu ametutuma kuamini, Mungu ametutuma kutumaini, lakini kubadilisha situation ni kazi yake. Umeelewa eh? Yaani atakuacha tu first year, second year unaliaga tu wewe, third year unaliaga tu wewe, mpaka unamaliza, unabakiza miezi 6 labda ya mwisho ndio mambo yako yanakunyokea, ili imani yako ipepetwe, katoke kale ka imani laini kazuri, ili ukisimama mahali ukaambia watu inawezekana, watu waseme yes, inawezekana. Sawa eh? Endelea kumtumaini Bwana. Sasa kihisia, amini maombi yako bila mashaka yoyote, maana Mungu anatenda. Washiriki fulani waliomba kwa ajili ya usumbufu wa klabu iliyokuwa imejengwa, sema nyuma ya kanisa lao. Kwa hiyo klabu ya pombe hii ilijengwa mkabala na kanisa lao. Baada ya jengo kukamilika, sema muda si mrefu liliteketea kwa kupigwa na radi lile jengo, ile klabu ile ilikuwa imejengwa karibu na kanisa lao.
Likateketea, wakawa wanaomba, wanaomba Mungu jinsi ile kanisa lilikuwa linawapigia, ile klabu ilikuwa ya pombe ilikuwa inawapigia kelele wakiwa kwenye ibada, wakaomba, wakaomba, wakaomba. Siku moja mvua ilikotoka, Mungu anajua, ikaja ikaleta na radi, ikaja ikaipiga ile klabu ikateketea. Yule mwenye klabu akaenda mahakamani. Alipofika mahakamani akalishtaki kanisa kwamba kupitia maombi yao wamesababisha klabu imepigwa radi. Unajua washiriki wakaenda mahakamani na alikuwa ametaja bonge la fidia kwa ajili ya kuwalipa. Hivi mnanisikiliza vizuri? Kwa ajili ya kulipa fidia ya klabu ya watu iliyoteketezwa kwa moto kwa sababu ya maombi ya hawa waumini. Waumini wakaenda mbele ya hakimu wakakana, sio sisi. Eti kati ya mmiliki wa klabu na waumini nani anaamini Mungu? Hivi mnanielewa? Kati ya mmiliki wa klabu ya pombe na hao waumini walioomba, nani anamwamini Mungu? Mmiliki wa klabu, maana anaamini katika maombi yaliyojibiwa kupitia radi, lakini waumini walienda mahakamani wakayakana maombi yao, wakasema sio sisi. Rafiki, usiishi kwa imani ya mazoea, mtafute Mungu maadamu anapatikana. Inawezekana umemkana Mungu mara kadhaa, sauti yake imekuja ikikwambia hivi kitu hiki umesoma, hivi kitu hiki unakijua, hivi unaposikia mtu fulani anaongea hiki. Mimi nimeingia ndani ya kanisa hili kupitia kusoma mwenyewe. Familia yangu mpaka ninavyosimama hapa bado leo ni wa Roman Catholic. Wazuri tu. Na baba yangu alikuwa amesomea kuwa padri, lakini naona alishindwa, nisingekuwepo. Nisingekuwepo. Huwa ananisimulia, mwanangu, yaani mshukuru Mungu sana, tabia yangu mbaya ilifanya ukazaliwa. Umeona eh? Kwa hiyo alifukuzwa makoko kule kwa sababu alitaka sisi tuzaliwe. Sasa katika mazingira yale ambayo nimekuwa kwa mtu anayeamini Mungu katika mkao ule ameandaliwa vizuri, kilichonifanya mimi nikajua vitu ni kusoma tu. Acha imani ya kutegemea mtu. Mtafute Mungu wewe binafsi. Unajua anapatikana. Mtafute Mungu, ukisikia jambo kasome. Usiende kuuliza mtu. Tafuta kitabu soma, nenda mtandaoni soma. Siku hizi mitandao nao kuna AI, vitu vingi vinachanganya visivyo vyenyewe. Kasome kitabu ambacho kiko authentic, kitabu ambacho kina authority. Kasome kitu fulani, sikia kinasemaje na uruhusu Mungu aongee na wewe. Usikomalie kitu ambacho hauna uhakika na ukadhani uko sahihi. Soma, soma vitabu nje ya imani yako, soma vitabu nje ya fani yako unayoisomea, utakuwa mtu mwingine kabisa. Umeelewa jamani? Mimi leo nahubiri, nafundisha haya mambo. Mimi sio mchungaji. Mimi ni mwalimu. Degree ya kwanza education, masters curriculum and teaching, PhD curriculum and teaching. Sijawahi kuingia darasa la theology. Lakini anajua wapi? Nasoma. Umeelewa watu wa Mungu? Soma. Unajua kuna tofauti kati ya watu wawili wakisimama. Anayesoma vitabu akiongea utajua huyu kuna substance. Lakini asiyosoma anarudia rudia. Nimesikia juzi mtandaoni, unaona kile kibonzo? Anaongelea vibonzo, anaongelea mtandaoni kilichokuwepo na kwenye TV. Ndio source ya information alionayo. Lakini utatofautisha mtu anayesoma na asiyesoma kupitia production ya kile anachokisema. Mmenielewa watu wa Mungu? Soma, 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 soma. Tafuta uso wa Mungu. Wapendwa, subira ina ugumu wake. Ni ngumu. Waamuzi sura ya 14. Ninaelekea mwisho wapendwa. Sitahitaji kuchukua muda wenu mwingi sana. Waamuzi sura ya 14, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tunamkuta kijana kama ninyi katika umri wake akiwa barubaru. Aliitumiaje subira yake? Biblia yangu inasema Samsoni akateremkia wapi? Timna. Akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti wa Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake, akasemaje vile? Nimemuona huko Timna mmojawapo wa binti za Wafilisti. Biblia yangu inasema basi mnipatie nimuoe. Sawa eh? Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, Je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zako zote hata uende kumuoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo kwa maana ananipendeza sana. Mwisho wa kunukuu. Samsoni kaenda Timna. Amefika Timna akamuona, akarudi. Baba, nimemuona. Wewe unaitwa nani madam? Witi. Nimemuona Witi. Babake anamuuliza, Witi? Witi anasoma kozi gani? Sijui. Witi kwao ni wapi? Sijui. Witi ni dhehebu gani? Sijui. Witi anapenda chakula gani? Sijui. Ndio Samsoni huyo. Baba yake anamuuliza maswali ya msingi. Samsoni hajui lolote. Analo present kwa baba yake ni kufanyaje? Kuna watu wako hapa chuoni, first year wanakuja, akishamaliza kumuona inatosha kuanza mahusiano. Ninyi mnaoona, Mungu awainulie uso wake jamani. Isiishie kuona, speculate, scrutiny, fanya uchunguzi wa kutosha, usije ukaambulia kuona na kuamua. Nimwambia mapema kwamba unaweza uka approach mwalimu. Kuna vijimwalimu vimemaliza chuo hapa bado ni viduchu, kana masters yake. Unakakuta kako busy library, kanasoma, kanaandaa notes za kukufundishia. Sister vipi? Utaumbuka, alafu ndio unamkuta ndio anafundisha micro, ni macroeconomics au microeconomics. Kako darasani. Unajua kata kukamata utadisco. Mwalimu wangu mmoja nilipokuwa nasoma, yeye aliniambia ameoa mwalimu wake, in fact. Ameoa mwalimu wake. Alipokuwa anafanya paper, akamwangalia mwalimu, maswali yamemgonga, akaangalia mwalimu. Mwalimu mahali fulani akagonga meza. Akamwonyesha karatasi. Help me with this question. Mwalimu akamtazama. Akaondoka. Muda si mrefu kadondosha ile pepa chini, pam. Kagonga meza. Nimekuambia unisaidie lile swali la sita. Sasa unavunga. Ile mwalimu kamuokotea ile karatasi kamrudishia mezani, kaondoka tena. Mara ya tatu kadondosha kalamu na penseli. Makusudi. Anatusimulia darasani jinsi alivyompata mke wake ambaye alikuwa mwalimu wake. Siwafundishi mwende mkafanya hivyo vituko. Basi mara ya tatu kadondosha kalamu na karatasi na kalamu na penseli kwa sababu ilikuwa ina involve michoro. Kagonga tena meza. Excuse me, excuse me doctor, excuse me. Daktari akaja. Kamuokotea ile kalamu na penseli alivyoweka mezani kampiga busu. Anasema kuanzia hapo ndipo walipoanza mahusiano. Akaanza kumuuliza, sasa kwa nini ulinibusu kwenye mtihani? Sasa unajua tena, sasa unajua tena moyo wangu umekudondokea. Sasa hadi ninavyoongea hapa ni watu wazima, wana watoto, ni mke na mume. Lakini habari ilianzia pale. Wewe Samsoni, sema naam. Wewe Samsoni. Subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza Samsoni. Biblia ya Kiingereza katika lile neno linasema basi, natumia neno now au sasa. Mama anamuuliza na baba anamuuliza, jamani, Samsoni hapana mwanamke mwingine? Samsoni anasema huyo amenipendeza sana, nipe huyo. Nipe huyo, sitaki kusikiliza. Subira. Je, waweza kusubiri? Nimemwona binti sasa. Samsoni alimpenda Delila, nyewe mtasema tu sasa. Samsoni alimpenda Delila? Hana hakika na jina sasa. Sijui afya yake sasa. Sihitaji package yoyote kumfahamu kwao ni wapi sasa. Sijui. Hey, yeah. Wadada. Kwa sababu nimeona ana pesa sasa. Ameletwa na gari la mjomba wake, shangazi yake na dada sasa. Ameletwa na gari la ndugu yake ambaye alikuwa wanasoma naye zamani, amekuja nalo tu hapa chuoni, limemshusha tu, limempa lifti, lakini sasa Ana ndevu amezinyoa vizuri, amezipaka mafuta na piko kwa sababu tu ya kile kidevu. We umesema sasa. Labda amebandika. Unajua siku hizi kuna ndevu za kubandika. Sasa. Hebu tuipunguze sasa. Haleluya wapendwa. Sasa kila kitu ni agency. Kila kitu ni agent. Sijui ni mwalimu au ni mwanafunzi, kwa kuwa nimempenda sasa. Nataka nimuoe sasa. Niishi naye kule Ng'ong'ona sasa. Sasa Ng'ong'ona kuna familia kule. Mimi nilikuwa sipafahamu Ng'ong'ona. Nilikuwa na mgonjwa hapo BMT, BMH. Nikaenda nikawa nimesahau njia sasa, naendesha gari nataka kukatiza huko. Mtu, huko sio Benjamin ni ama jengo unayoona hapo sio huko. Huko ni wapi? Huko ni Ng'ong'ona, ndio makao ya waharibifu wa UDOM. Ndio nikajua kumbe yakikushinda sasa unaenda Ng'ong'ona sasa, unatoa ujauzito sasa, unapata mtoto sasa, unamtupa dustbini sasa, unadhani utakuwa msichana sasa, utabaki kuwa mama wa marehemu. Kumbuka tunao ujasiri kwamba Mungu anasikia na kujibu maombi yetu. Ukisoma Yohana wa kwanza 5:18 anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, yeye yuasikia. Dumu kuomba, usiwe na haraka, dumu kutumaini, dumu kuamini, Mungu yuko kazini. Kimwili ni lazima kusubiri kupona. Ukiugua unapaswa kusubiri uponyaji. Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9, kuna kisa cha mgonjwa wa Bethesda aliyekaa miaka 38 katika nyumba hii. Beth kwa Kiebrania maana yake nyumba, Dhasa maana yake neema. Kwa hiyo huyu mgonjwa alikaa katika nyumba ya rehema au neema au rehema, nyumba ya rehema kwa miaka 38. Yawezekana Mungu ameruhusu upitie uzoefu huo mchungu, lakini ubaki katika nyumba ya rehema. Anaendelea kukutazama, utavumilia mpaka miaka 38 ya ugonjwa. Mgonjwa huyu bado alipoulizwa na Yesu, je, unataka kuwa mzima? Alijibuje wale mnaosoma hichi kisa? Alisema sina mtu. Yesu yuko mlangoni, anauliza, je, wataka kuwa mzima? Umekaa hapo miaka 38. Yesu anauliza unataka kuwa mzima? Mgonjwa anasema sina mtu. Wakati Yesu kasimama hapo. Wapendwa, kwa nini? Alidhania uponyaji unapatikana kwa watu. Maana uzoefu ilikuwa ni kwamba anapokaa katika birika la Bethesda, maji yanapotibuliwa, watu malaika anapokuja kutibua maji, watu waliokuwa wanakuwa wa kwanza kufika ndio waliokuwa wanapokea uponyaji. Lakini yeye alipoulizwa na Yesu nataka kuwa mzima, akili yake ilimpeleka kwa mtu ambaye atamsogeza, maana yeye ni mlemavu, huyo mtu amsogeze jirani na birika ili akapone. Nikwambie rafiki ambaye unatembea na watu kichwani mwako, kuna siku Yesu atahitaji kufanya muujiza katika maisha yako, utabaki na akili ya watu. Sina mtu. Mwambie rafiki yako una mtu. Amejibuje? Amekuangalia tu. Eti natafuta kazi, lazima uwe na mtu. Uwe na Mungu, kazi utapata. Una mawazo ya mtu, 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 mchongo, mchongo, mchongo. Mwisho unaingia katika matatizo. Unaenda ofisi fulani una shida, nenda wewe ukiwa umejiamini utahudumiwa. Sina mtu. Namuona huyu mtu katika birika la Bethesda anawaza watu, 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 watu. Utatoa rushwa mahali ambapo ilikuwa ni haki yako, maana unawaza mtu. Umeelewa eh? Unafika koridoni ofisi fulani, hujaingia ndani, koridoni tu unaanza kuwaza. Samahani, nilikuwa namtafuta kiongozi wa interview. Kuna kiongozi wa interview wewe? Jiamini. Barua yako imeadresiwa wapi? Nenda kwenye ofisi specific. Kaulize ninaenda hapa. Umevaa vizuri, unajua unachokisema. Umeelewa eh? Utakutana na mfagiaji na fagio lake kwenye kwapa, atakwambia subiri hapo. Mfagiaji.
Na ndoo lake amelishikilia. Na yeye naye unadhani ni muhusika. Alafu utakuja uulize, ehe, nani amekupa maelekezo? Nilikutana na bosi fulani hapo. Bosi tena. Kwa sababu kila kitu hujui jui. Unataka mtu. Hebu tembea na Mungu katika maisha yako. Eti unataka kufanya maamuzi kuanza maisha mapya na Mungu wako. Unawaza, jamani, hii watu watanionaje? Huna mtu ila una Mungu. Fulani atanionaje? Fulani atanionaje? Yeye naye anakufa. Tafuta uso wa Mungu binafsi. Toa maisha yako kwa Yesu, utembee na Mungu kama wewe ni wewe na Mungu tu, sio mtu. Umeelewa watu wa Mungu? Sina mtu. Wapendwa, alikuwa tegemezi. Waingereza wanasema assumption, sema assumption is the lowest level of knowledge. Yaani mtu anapokuwa amefikia amegota, hana kwenda nyuma ni kugumu, kurudi nyuma ni kugumu, kwenda mbele ni kugumu, ana assume. Ukiassume umetumia ubongo wako ule mdogo wa mwisho kale kaduchu. Kwa hiyo don't assume, verify. To know is good, lakini kuthibitisha is best. Sawa eh? To know is good, but to confirm is best. Hallelujah. Confirm. Confirm every day, confirm. Napenda unapoelekea mwisho sasa, nakumbusha kwamba yawezekana unapitia uzoefu ambapo hauna mtu, unapitia mambo yamekuwa ni magumu, unaona hakuna huduma yoyote, unapitia uzoefu ambao unaona kuna maombi hayajajibiwa, umepitia uzoefu ambao kuna ugonjwa unakusumbua, mambo hayaendi vizuri, na kukumbusha uhitaji mtu bali unamhitaji Mungu. Haleluya. Unamhitaji Mungu. Badala ya kutazama wokovu kutoka kwa Yesu, usitazame mwanadamu, mtazame Mungu. Mtu huyu alikuwa anaumwa ugonjwa wa kwanza unaitwa malalamiko. Acha malalamiko katika maisha yako. Ili utaona, unajua ukibaki kulalamika, moyo wako unagubikwa na utaji. Jamani, kwa sababu hiyo ningekuwa nimefaulu, lakini kwa sababu ningekuwa nimefaulu ni kwa sababu baba. Ni ile maksi mbili tu, ni ile maksi mbili tu. Kwa nini yani ufeli mpaka ubakize viwili tu vya kuvukia geti? Unavisingizia hivyo viwili. Kuna mtu kapata 90. Wewe unavyovilalamikia hivi viwili, kwa nini ukupata zile nyingi? Baba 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 baba. Mungu akutie nguvu, acha malalamiko. Mgonjwa hakupata uponyaji mapema, alikuwa na malalamiko. Badala ya kujibu nataka kuwa mzima, niondoke nianze maisha upya, yeye alianza kuwalalamikia wagonjwa wenzake, wao ndio sababu ya yeye kutokupona, maana sina mtu. Ukiangalia ule mstari wa 7, mimi na wewe huenda tunalalamikia washiriki wenzetu, huenda tunalalamikia wanafunzi wenzetu, maana wamenikwaza, wamenikatisha tamaa. Badala ya kumweleza Yesu shida yako moja kwa moja, umebeba mtu kifuani. Hebu mwachie. Mwambie rafiki yako mwachie. Nimekosa ada kwa sababu baba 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 kunisomesha, baba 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 kwetu ni maskini, baba baba baba. Wewe hivi hauoni pale kwenye sokoni kuna biashara zinafanywa, watu wanaenda kwenye maduka ya watu wanapiga picha madukani vitu, alafu anapost status, alafu anaviuza, anapata pocket money. Watu wanaenda pale wanasema, wanaita Juhudi Kuinama, Juhudi Kuinama mnaijua? Juhudi Kuinama mchawi pasi, unazifahamu? Juhudi Kuinama ni mitumba. Sawa eh? Juhudi Kuinama. Hamzioni Juhudi Kuinama pale za shifoni za usiuze nguo za wavulana hautapata hela, uza za wasichana. Umesikia eh? Vibanio vibanio, vidudedude, vibronchi bronchi, vitop top. Kachukue pale Juhudi Kuinama, piga pasi. Weka kwenye henga, doli doli. Jamani bei gani? Unapata hela hapo kitimane, acha ubisho. Mnaelewa? Changamka. Kuna mtoto wa ndugu yangu mmoja alikuwa anasoma hapa kwenu, sitataja ni dara gani. Lakini yeye amemaliza chuo hapa pocket money. Alikuwa anauza simu. Anaenda ananunua simu nzuri, anaweka cover nzuri. Simu ya kawaida, bei ya kawaida, anaweka cover nzuri, anaweka screen protector, alafu anakuwa anatembea nayo. Ukifika bei nakupa. Hii 300,000 tu. Hii nimenunua 500,000. 300,000 nitakupa maana nimeshaichoka. Ah, jamani mbona ni nzuri sana. Unaweza ukachukua, tumia siku ya leo, ukichoka utaniletea. Anamwachia maana ni mpya, nashangaa tu, yani hata aendi kusoma prepo. Yuko tu hapa. Jamani kasimu haka ni kazuri. Nitakulipa kwa installment. Anamlipa, anaingiza faida laki. Ananiambia auntie, nimeingiza laki, wamefika bei. Nimewakamata. Ameishi hapa kwa kwenda hapo mjini analeta opo.
Anakuja anaiwekea cover nzuri na screen protector nzuri, inameremeta, anamshika mtu bei. Na anamwambia tumia tu, tumia tu. Ameshaitumia wiki nzima anakurudishia, unaipokea? Yaani imeshakuwa ya kwake, anamlipa kidogo kidogo. Bumu likiingia anamkatia kidogo. Kwa hiyo ameisha akiwa analipwa madeni yake, analipwa akienda fesia na madeni yake. Anaishi maisha hayo. Usikae unaendelea kuwaza, unalaumu mzazi, haisaidii. Likizo nzima ya miaka ya miezi 4 unafanya nini? Unaenda kwa mama mkubwa kufungua geti. Je, nikawakwaza bure jamani, watoto wa mama mkubwa. Imani ya mgonjwa ilimfanya ingie. Upendo anapomaliza sasa, sisi tulio nafuu tunawezaje kuwasababisha watu wengine wasipate uponyaji? Ni kweli yawezekana alikuwa anakatwa ngwara, akijaribu kuinama asogelee maji, kuna watu walikuwa wanamkata ngwara, wao wanapita. Yawezekana mimi na wewe tumehusika katika kukata ngwara za watu wengi wasipokutane na Yesu. Mungu atusaidie. Kama mtu kanajaribu kuinukia hivi kaimbe vizuri, wewe sauti yako inakoroma koroma. Umemkata ngwara, alikuwa anataka kumtumikia Mungu. Kama mtu fulani kamekuja kafestia kako innocent, umeshakapiga ujauzito. Mungu akusamehe. Umekakatwa ngwara kasimalize masomo, alafu umeikataa ile mimba. Unajua kuna watu wakifika mbinguni wataitwa baba mpaka utashangaa kuna hii baba baba. Utafika mbinguni na hatia. Koma ufike. Utaitwa baba mno, maana ukweli siri zote zitafunuliwa. Yaliyositirika yote yatakuwa hadharani. Jipange kuitwa baba. Yaani wamekataa vimimba vyote, wamevikataa. Sio mimi, sio mimi, sio mimi. Mngekuwa mnapigwa chata usoni nyie. Ila Mungu anaipiga ile chata. Hata kama utakimbia leo, katafute mtoto wako ulikomwacha. Kamtafute. Patana na Mungu. Wapendwa, tusiwapige ngwara, tuwatie moyo, maana safari ya imani ni kutiana moyo. Mwisho, kuna kisa kizuri sana hapa. Kuna kisa kizuri sana. Mama mmoja alikuwa anapika uyoga. Sema Alipokuwa anapika uyoga, aliupika akiwa anatokea shambani, amekusanya uyoga wake mzuri, ameuleta nyumbani na watu wako tayari kula uyoga kwa sababu mama katoka shamba. Alipokuwa anaupika ule uyoga, akatokea na akapika na ugali na akatenga, watu wakaanza kula. Wakiwa wanaendelea kula, akatokea nyau bwana. Nani huyo? Nyau. Nyau, nyau. Mama akatoelea lile tonge lile kwenye mchuzi wa uyoga, akampa yule nyau, pap, nyau akala. Amemaliza tu kula hivi nyau akaondoka, akaenda pembeni. Akaenda pembeni, baadaye akatoka nje. Jirani akaja anakimbia. Wakiwa anaendelea kula. Akasema, mama, nimemkuta nyau yako anagaragara na garagara huko nje. Atakuwa amepewa sumu. We mama John wewe. Yaani unajua wale wa mama wa Mbeya ambao anafungia breki kisigino. Akawa amekuja anafungia breki chara pap. Nyau wako atakuwa amepewa sumu. Yaani anagaragara. Akasema wewe mama, hebu tulieni kwanza, tulieni. Akamwambia familia, tulieni. Huu yoga wakati na uchuma sikuwa na uhakika nao. Yawezekana nimechuma ule wa sumu. Sawa eh? Familia nzima wanamsikiliza, watoto wakiwa na matongeo, wengine mdomoni, wengine limevimba. Amechuma uyoga wa nini? Sumu. Baba naye na ndevu zake. Amechuma uyoga wa nini? Wenye sumu. Wakakaa pale wanashangaa, wanashangaa. Baadaye mama akapata wazo. Akamwambia niwaambie kitu. Ninahisi kile chakula nilichompa yule paka ni kwa sababu ya uyoga wenye sumu. Kwa sababu ni mnyama na ni mdogo, sumu imeanza kumtandika mapema. Tujitapishe. Wakaanza kujitapisha, ugali wakaweka pembeni na uyoga wakaweka pembeni. Omari, Omari, Omari. Wamejitapisha mbavu hazina hali. Familia nzima, watoto, baba wamechoka. Baadaye jirani yule akaja akamwambia, oh, di karibu. Vipi? Kwa kweli tumekula uyoga wenye sumu, ndio maana hata yule nyau wetu alikuwa anahangaika. Oh, sasa ngoja tufanye utaratibu tuwapeleke hospitali. Wakapelekwa hospitali familia nzima wote. Wakaenda kulazwa, wakawekewa maji madilipo, wako wamelala siku mbili. Baadaye wakarudi nyumbani. Waliporudi, niwaambie, Wakiwa wamerudi majirani wamekuja pale kuwapa pole. Nyau anakatiza miau miau, yuko na watoto wanne. Nyau alikuwa anaumwa nini? Uchungu. Nyau alikuwa anaumwa uchungu. Watu wameshajitapisha. Nikwambie rafiki, wewe unayeassume maisha haya, kila unaloliona unakimbia nalo, umekosa tumaini, kuna siku itakula kwako. Endelea kumngoja nani? Makambi yanaisha, dumu kumngoja Bwana. Nataka nimalizie na kisa hiki cha thamani sana. Fungu la Biblia liko hapa la Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, ndio fungu langu la mwisho. Anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe tamaa ya dunia hii, bali mgeuzwe. Nasoma Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Nia yako iwe safi, matendo yako yawe safi. Unapomtumikia Mungu, mtumikie Mungu ukiwa na furaha, ukiwa na nia safi. Acha utegemezi, acha lawama, acha kudhania, utakuwa Mkristo safi. Uwe na nia zenu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Haleluya. Rubani mmoja aliitwa Albert Muriithi, akiwa raia wa Kenya. Alikuwa anaendesha ndege inaitwa Boeing namba 701. Sema Rubani Muriithi akiwa anatoka katika anga la Zimbabwe, wakati tu ana take off kutoka katika lile anga, alikuwa na abiria wapatao 96 wakiwa wamepanda katika KQ namba 701 iliyokuwa inaruka kutoka Harare kwenda Nairobi. Na alipokuwa anaruka tu, aligundua kitu kimedondoka. Sema kitu kimedondoka. Kumbuka wale wanaoongoza ndege wako airport pale chini, ndio nao pia waligundua, wakamtumia taarifa wasema kuna kitu kimedondoka. Bado tunaendelea kutafakari ni kitu gani hicho, lakini kuna kitu kimedondoka kwenye ndege iliyo take off. Wapendwa, rubani akiwa anaendelea na safari yake, walimwambia fanya uamuzi sasa. Unarudi uwanja wa ndege wa Zimbabwe mjini Harare au unaendelea kwenda Nairobi? Rubani Muriithi alisema mimi ninakwenda Nairobi. Walipokuwa wanaendelea na safari, wakafanya uchunguzi wao, wakaja wakagundua tairi moja la ndege lilikuwa limedondoka. Tairi moja la ndege limekuwa limefanyaje? Utaendelea na safari au utarudi Harare au utatua polini? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungekuwa Albert Muriithi ungefanyaje? Tafakari kidogo. Eti wangapi wanasema mimi ningeendelea na safari? Hawajui. Wangapi wanasema ningerudi Harare angalau kwa sababu wanajua shida yangu watanisaidia? Kila mmoja anasema mimi nasubiri story, sijui madam ataishia wapi. Hebu tumalizie story sasa. Rubani Muriithi yeye aliendelea na safari, hakuambia wale ma air hostess pale ndani, cabin crews hakuambia, wala abiria hakuwatangazia. Wao kuna marubani wawili, rubani mkuu na msaidizi pale pembeni. Wao walisikia maelekezo yote, wakageuziana macho, wakatazamana, wakafinyiana jicho tu. Nyamaza. Safari inaendelea ikiwa na abiria 96 na cabin crews wapatao 8. Hiki kisa kimo mtandaoni, unaweza ukaenda kusoma, kaangalia, kimo. Sio kigeni. Kwa hiyo wakiwa katika ile safari, Muriithi ametunza siri yake, hakutaka kusema kuna tatizo safarini. Alikuwa anamngojea Bwana. Haleluya. Safari imeendelea, ndipo wakati wanaendelea na safari, wamevuka anga la Zimbabwe, wamevuka hiyo Tanzania, wanaelekea sasa anga la Kenya. Watu wa Kenya, wa Zimbabwe wameshatoa taarifa kule Kenya na mawasiliano yameanza, wanachunguza kitu kilichodondoka ni tairi. Lakini swali ni moja tu, ni tairi gani? La mbele au la nyuma? Mwambie rafiki yako, tairi la mbele au la nyuma? Kilichodondoka katika maisha yako ni tairi la mbele au ni la nyuma? Kilichopotea katika maisha yako, je, ni tairi la mbele au ni la nyuma? Utafika kwamba nitakwenda na kitumaini nini?
Nitakwenda nikimngojea nani? Je, tairi unalo unapokwenda? Je, ni la mbele au ni la nyuma? Tairi la mbele kwa ndege kuna vile vitairi viwili vya mbele pale, si ndio? Na vingine vile vya nyuma viwili tena nyuma, afu viko ndani na nje. Swali linakuwa bado halijajibiwa. Rubani Muriithi kule uwanja wa ndege wa Kenya wakampa taarifa kwamba ni tairi la nyuma. Lakini pale tairi linapochomoka wakati safari bado, utaendelea kumngoja Bwana. Mzazi wako analala usingizi wa mauti, hujamaliza chuo na ndio ulikuwa unamtegemea kulipia ada. Utaendelea kumngoja Bwana. Hujapata bumu na wewe ni mtoto wa maskini kabisa, utaendelea kumngoja Bwana. Unapata ujauzito huko thadia na unasomeshwa kwa michango, utaendelea kumngoja Bwana. Wanaukoo wanachangishana, wamekutuma, yani umetumwa na ukoo, ndio wa kwanza kupata degree kwenye ukoo wenu, yani ndio msomi wa ukoo. Na unapata ujauzito, huna wa kukulelea mtoto, yani ada tu unabangaiza, iwe housemaid wa kukulelea mtoto, maziwa yako utatoa wapi? Tairi linachomeka. Kale Rubani Muriithi alisema inanipasa kutulia ili niokoe maisha. Rubani Muriithi alipoona amekaribia, matangazo yameanza kutolewa, tumebakiza kilomita kadhaa, maili kadhaa, sorry, kufika Nairobi, ndipo akawataarifu makabin crews. Akamwambia jamani, tunaenda Nairobi, kushuka hatujui tutashukaje. Tairi moja la ndege halipo. Tunatembelea moja la mbele na la nyuma moja. Ungekuwa ni wewe ni cabin crew utasemaje? Si utaanza kutubu dhambi zote. Imani mimi ndiye yule yule. Kama kawaida. Makabin crews wamefundishwa vizuri, hawajui kupanic. Wakatulia, wakanyamaza. Baadaye Rubani Muriithi wakatangaziwa wale abiria kwamba tunaenda kutua, muda si mrefu tunaenda kutua, lakini tairi moja la ndege halipo. Naomba nirudi nyuma kidogo. Walimuuliza waandishi wa habari sasa, kwa nini uliamua kufanya ukimya ule katika mazingira tulivu kama yale ya hatari kiasi kile? Alikuwa na majibu yapatayo manne. Jibu la kwanza alisema, ninaipenda nchi yangu ya Kenya na nina uhakika asilimia karibu 90 ya waliopanda kwenye ndege hii ni Wakenya wenzangu. Sitaki kuingizia serikali yangu hasara kwa kufata mili zaidi ya 100 kutoka Harare kwenda Kenya, bora tukafie nyumbani. Si ni akili hiyo eh? La pili alisema, landing on one tire or not at all, it was my choice. Kutua kwa tairi moja au kuto kutua kabisa, kipi chema? Wanafunzi mnanisikiliza? Je, kipi chema? Nibaki angani na tairi moja na nusu mpaka mafuta yaishe nipige norinda angani, au nitue na tairi moja? Kipi chema? Si bora kutua na tairi moja? Lakini jambo jingine, Muriithi alipoulizwa, yeye alisema, kwa nini ulifanya vile? Kwa nini ulifanya vile? Anasema, paniki yangu, wasiwasi wangu usingetatua tatizo hata moja. Kwani ukipaniki ndio umetatua tatizo? Ukipiga mayowe ndio umetatua tatizo? Haupunguzi chochote kwa kupaniki. Umeelewa watu wa Mungu eh? Katika safari ya imani inakuhisi, inakutaka ufanye uamuzi uliothabiti, usiotikisika. Ni aidha utue na tairi moja au usitue kabisa. Nami ninakwambia una F zote isipokuwa masomo mawili, usidrop semester. Mungu yuko kazini. Tua na tairi lako moja hilo, Mungu atatenda muujiza. Umesikia eh? Haya, yamekukuta ya kukukuta. Usikate tamaa, songa mbele, Mungu yuko kazini, atakutoa. Endelea kumngoja Bwana. Mzazi wako amelala usingizi wa mauti, hauna ada, hauna uhakika wa kumaliza chuo. Endelea kumngoja Bwana.
Rubani Muridhi alifika Nairobi salama, na wakati wa kutua alifanya hesabu zake, akafanya calculation, akasema kwa kuwa tairi lililodondoka ni la nyuma kushoto na ni la ndani, sio la nje, mimi wakati wa kutua nitaelekeza ndege, nitaitilt ndege yangu upande ambako matairi yamekamilika, la mbele lipo na huku kulia pana tairi zote, huko ndiko wakati wa kutua nitatilti ndege yangu, huko ndiko uzito mwingi uelekee, na hatimaye nitapunguza mwendo, nitafika salama. Ndivyo alivyofanya. Ndege flight KQ 701 ilitua Nairobi salama salimini, na abiria wote walifika salama Nairobi nchini kwao. Natamani jioni ya leo Mungu atende muujiza katika maisha yako. Utambue kwamba Mungu yuko kazini katika maisha yako. Nione mikono ya watu wanaosema, Mungu, hata kama ni tairi moja mimi nitatua tu, maana upo pamoja nami safarini. Mungu akubariki sana. Mungu atubariki sana. Tusimame tunapoenda kuimba sasa wimbo huo. Nitwae hivi nilivyo, nitwae hivi nilivyo. Umenuka, umekuwa ufai, watu wanakusemaje, watu wanakuonaje?